Moja nishakwambia na mamangu kwamba unapokuwa karibu na mtu ambaye anakupenda basi hata nuru inaongezeka usoni. Ndio hivyo hivyo ambavyo tunavyoona kwako wewe.
Amin.
Umetakata bwana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu si haba.
Na familia unajua ukitunza mashallah naona unazidi kunenepa pia.
Amin.
Okay. Siri ni nini? Labda ni kwamba unapendwa, unajaliwa au nini?
Asi ni maisha tu, ujue time inatofautiana. Kuna time inabidi mtu ukonde kutokana na situation. Situation ikifika kunenepa unanenepa. Hamna siri yoyote. Kila mtu anaweza kunenepa kwa muda utakaofika.
So labda situation ambayo unao sasa hivi unanenepa kuliko ambavyo pengine ulikuwa unazipitia nyuma.
Huenda.
Okay.
Maisha ya ubachela ile kisanii sanii, una uwezo wa kutoka kufanya hivi na sasa hivi kuwa baba ambaye una watoto nyumbani, mke na vitu kama hivyo, tofauti uko wapi?
Maisha yangu ya usanii yako pale pale kwa sababu hiyo ni moja ya kazi na familia ni familia. Ndio maana nimetoka saa hizi saa 5 na nikitoka hapa na timba Tabata, sijui enda wapi, kwa sababu hii mwisho wa siku ni kazi. Kwa hiyo mimi nahisi haviingiliani.
Kuna baadhi wakishaanza kuishi na familia wasanii wana pia. Hii kwa Kusah unaweza vipi ku maintain familia, muda wa studio na kutoa ngoma na vitu kama hizo, hii inawezekana vipi?
Mimi nahisi nimeaminisha watu katika hilo, hata kipindi niko single na nini, mambo yanaendelea, kwa kila siku natoa ngoma. Nikiamka kumekaa poa nayo naweka, nikikaa hivi. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho nimejiwekea na sikiwezi kukivunja na hamna mtu anaweza kukitoa kabisa. Yeah.
Sawa. Mchana wa leo nimepokea comment, mtu anadai nimesikiza ngoma mpya ya Kusah, kama kuna delay fulani hivi amezisikia, anasema sijui nini, labda sijui Kusah ameridhika, labda ateswi na nini, hamna stress, that's why anatutolea muziki fulani unataka kuwa wa kawaida hivi. Mjibu.
Mimi siwezi kujibu, lakini tu ajue tu kwamba ngoma yangu iko namba 6 on trending Tanzania, alafu Kenya pale tuko 33 on trending. Sijaulizia ulizia hapo Uganda na uko Burundi vipi, lakini tunafanya vizuri na ngoma ni kubwa, na nimepata comment kutoka kwa watu wakubwa wakubwa sana kama my brother Dully Sykes. Ni mtu ambaye nimeamka asubuhi tuna message yake, ndugu yangu ngoma ni kali. Sasa kama Dully Sykes kasema ngoma kali, huyo namjibuje sasa?
Hatari sana. Ile attention ambayo mlitengeneza, baadhi ya watu unajua wametoa baraka nyingi sana kwenye ile ndoa ambayo ilionekana mtandaoni.
Attention ipi?
Tuliona kama vile auntie hivi ameolewa hivi, baraka zikatolewa na hapa na pale, ile ikoaje?
Sasa yeye anti kazaa mtoto, tumeishi muda wote, kuleta kwa jambo la ajabu. Ni jambo la kawaida na la heri, sema tu sometimes kuna familia na kuna maisha, ila hamna attention yoyote. Kwa hiyo watu wasubiri tu, majibu yatakuwepo. Yeah.
So ni official kwamba umemuoa au ilikuwaje?
Ndio maana nakwambia watu wasubiri, wataona majibu, kwa sababu ameona yeye si picha ndoa. Sasa utatania kuoa mzee au?
Hapo tuna watu.
Ndio kama hivyo.
Oh yeah.
Tuongelee project.
Sawa. Na uliona posti ya Amber Lulu siku ambazo zimetrend sana picha zenu za kuoana?
Hapana, hapana.
Alisema kuna watu tulisikia kwamba tulikuwa tutarajii kama tulikuwa tunawazawaza tunawapa siku wataachana, tunasikia wameoana bana, hongera kwao.
Amber Lulu mwanangu, sister yangu, mwanae pia mama Nono, kwa hiyo ni ndugu yetu tu. Kwa hiyo huwezi jua kaandika kwa sababu gani, kwa sababu wa kuona sio sisi wa kwanza, watu wameona wengi weekend iliyopita, si unajua. Kwa hiyo muda kaongea watu wengine sio sisi. Yeah.
Sema mzazi mwenzetu jana bana kageuka Bimo Mposa, ulicheck ile post.
Siwezi kumzungumzia.
Lakini ule ujumbe anti kaupokea vizuri sana. Au ile caption mwandiko wako mzee wangu.
Mambo ya kike tena mimi mzee, mimi gentleman mzee.
Sema Mama Kuki anamfuatilia sana eh? Au anatumiwa.
Sijui sasa yeye swali la Mama Kuki hilo. Swali la Mama Kuki kuniuliza mimi.
Sometimes ana type zile caption mko wote kwenye nusu shuka sometime nini.
Hapana, sio kweli. Ujue mimi sishiki Instagram ya Mama Kuki wala Instagram yangu mimi hahusiki nayo. Kwa hiyo kila mtu hiyo ni kitu chake personal. Kwa akifanya yale ni mambo yake au ni mambo yangu. Ndio maana mimi kwenye posti zangu huoni chochote, natoa ngoma, naendelea kupromote ngoma, maisha yanaendelea.
Okay. Lakini post yake uliiona, ile post umeiona sababu imesambaa mitandaoni pia, ambayo anatoa neno takataka in some kind of, so ulicheki.
Labda nimeiona lakini ndio sijaifuatilia. So unajua kuna kuona afu kuna kuelewa na kusikia vizuri. Sasa labda nimeiona tu lakini sikuifuatilia, lakini we never know. Sasa kila kitu kikizungumzwa useme ni wewe mzee, si utakuwa nani sijui wewe.
Sawa. Kipindi kile ambacho zilizuka zile za hapa na pale za wewe na Mozi na vitu kaa hizo, tukaona Kusah mpaka akaingia studio, watu wakasema man, Kusah amepanic au?
Mimi naingia studio kila siku. Jana yenyewe nilikuwa studio usiku. Na mimi nikitoa ngoma natoa ngoma kwa sababu ni mwandishi na natoa ngoma kutokana na wakati. Sijai kumwongelea mtu yoyote na siwezi kumwongelea mtu yoyote. Tuendelee mbele.
Watu walijiuliza Kusah ulishindwa kabisa mzee wangu kujizuia mpaka wakasema bana, mimi naruka naye cheusi.
Tuendelee mbele, tuendelee mbele. Ishaisha.
Okay, sawa na labda why jina lilikuwa Cheusi.
Ni kwa sababu ni aina nyimbo inatokana na hivyo. Cheusi ni jina la mtu ambaye nimeimba kwenye ile nyimbo, anaitwa Cheusi. Kwa hiyo ni ngoma kama ngoma nyingine.
Zile character alikuwa mtu kazivaa watu Cheusi, alikuwa kazivaa kwamba ni lazima mtu awe kama vile mtu ambaye fulani hivi kama anadisdisi mahusiano ya watu, anajaribu kumdisi mtu, labda uliona kuna haja ya kutoa ujumbe kwa wakati huo.
Hapo sasa unaongelea video. Ngoma ina audio tu ile.
Sawa, ndio, lakini maudhui ya audio tulivyokuwa tunaisikiliza na kwenye video lazima tuimagine, lazima tupate audio tuweze kuandaa setup za video.
Mimi ni mwandishi.
Kati umezuka mzozo sana, wadogo zetu wanaenda kule wanachekana, mtu hajajaza na vitu kaa hizo. Hizo kwanza ulizipokeaje?
Mwanangu mjinga, unajua ujinga huo. Sasa huo hapa ndo ujinga kabisa. Kwa sababu huwezi ukamwona mwenzako amekwenda kufanya kitu mbele, wewe unakuja unasema hajajaza. Angalia tena mtu anachukua nyuma nyuma huko ambako hakuna hata mashabiki. Ana post eti kwamba hakuna mtu. Sio ni utoto upumbavu. Yaani wanapeleka utoto hata mbele, unajua. Fanyeni huyo ujinga ujinga kwetu huku huku. Kule watu wameendelea, watu wanajua, wameanza kuliko sisi. Huo ujinga ambao tunaufanya sisi huku, wenyewe ushaufanya miaka hata 100 ishapita. Kwa hiyo ufanye huku huku kwetu, kule wakafanye mambo ya ukweli ya kueleweka. Tusapotiane. Ameenda Harmonize wamsupport, kaenda Alikiba wamsupport, kaenda Diamond wamsupport. Basi ndo mwanzo wa kutoboa. Kwa sababu unajua wakishakuwa wawili watatu wanafanya hivyo, wataongezeka wengine. Sasa akienda huyu mnanidisi, unadhani na mimi nitaenda? Sitagwa, naona mimi nipata show 10 wataposti hata kama ikiwa imedunda wataishobokea hiyo hiyo. Karibu hawajajaa ndo zao.
Hiyo ndo zao. Lakini pia zimezuka za nchini, walikuwa wanaulizana kwamba kuna baadhi ambao wanafanyia na figisu wenyewe kwa wenyewe, fulani anamfanyia fulani, watu waende kwenye show fulani wamuite fulani, ukizingatia kwamba wako nje ya nchi.
Of course hivyo vitu kama vimeshaanza kutokea hapa, basi hata kule wanaweza kufanya, kwa sababu mimi nakumbuka hata hizi mitikasi za hapa, ile fulani kaenda kufanya show, unakuta kamtengeneza mtu anabeba, anatengeneza magari, yani anakodi gari Costa karibuni 4, wale mashabiki anawajaza pale mbele. Wewe akipanda Hussein zomea, akipanda nani zomea, akipanda nikipanda mimi tu shangwe. Sasa unakuta wale wakianza kuzomea wale na watu wengine wanafuata. Kwa hiyo wanatengenezeana ubaya long time, wameanza kutengenezeana ubaya huo. Yaani ubaya haujaanza juzi. Sijui umenielewa? Sasa hizo tabia wanataka kuzipeleka mbele. Umenielewa kwamba mashabiki walioko mbele wanatengeneza na kwenyewe kule wapate makundi, hivyo ndo zao. Kitu ambacho tunazidi tu kuharibu.
Sasa
Katika hiyo ya hawa ambao umewazungumzia, nilizungumza na Baba Levo baada ya Index kuzungumza kwamba Baba Levo anatakiwa aheshimu hasa za wale wasanii kwa sababu wanatumia nguvu na pesa kwenda kutangaza muziki wa Bongo Flava. Baba Levo alitoa mfano kwako Hussein Machozi. Akasema kwamba umeishi nje kwa muda mrefu lakini hautangazi muziki wa Tanzania. Labda ungetuambia nje unafanya muziki au unafanya nini?
Ngoja nikuulize. Wewe unamwona Baba Levo ana akili? Yaani wewe tu kwa mtazamo wako wa kawaida unamwona yule mtu yuko sawa kwenye kichwa chake? Yule mimi mwanangu, yani mwanangu kabisa. Yaani mwanangu kinoma. Au sio? Yeye mwenyewe anajua. Mimi ndo nakwambia hana akili. Kwa hiyo hivyo tu. Hana akili, yani bakia tu hivyo.
lakini mziki unautangaza.
Mimi nafanya muziki wangu na mashabiki ambao najua kuwafikia mimi. Of course mimi sifanyi muziki kama nataka kushindana na Baba Levo ama nishindana na bosi wake Baba Levo ama sijui nishindana na nani wake Baba Levo. Mimi nashindana na maisha yangu. Yeah, nikipata time nafanya muziki. Nikiwa sina time nafanya mambo mengine. Of course ndio maana unaniona mpaka leo nime maintain. Kuna watu ambao nimefanya nao, tumeanza nao, kukutana naye sasa hizi unamuonea huruma. Kwa hiyo kwanza shukuru hata niko hapa stopping mzee. Niko zangu hapa nimekaa na suti moja kali nini balaa. Hii suti sio mchezo. Tena wa kipindi hicho sio wajuzi. Ushanielewa? Kwa hiyo usichukulie tu poa poa, nime maintain. Nimekaa. Sijaenda kwa mtu kulia kuomba. Au sio? Sijaenda kutubu sehemu, oh, ni umo. Kwa hivyo hicho ni kikubwa, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Basi.
Katika hiyo pia wewe ni mshikaji sana, tunajua ni mshikaji na mmetokea sehemu moja wewe na H Baba na mliwahi kufanya kazi pamoja za ushirikiano. Sasa hivi H Baba anaonekana kama chawa wa Harmonize, eh? Kwako hii unaichukuliaje? Ni sawa kufanya kile ambacho anakifanya?
Sasa mtu anachagua kazi ambayo anapenda. Ukitaka kuwa chawa unakuwa chawa, ukitaka kuwa kawaida unakuwa kawaida, kama machozi tu hapo. Yani ndio hivyo, ni jinsi unavyochagua maisha yako. Ukitaka kuwa chawa unakuwa chawa, ukitaka kuwa kawaida unakuwa kawaida. Mbona mimi sijakuwa chawa wa mtu? Hivyo. Kwani hamna?
Bado mwanao H Baba na kuna project zote ambazo umezifanya?
Of course mimi H Baba simuhitaji kama chawa.
Mimi namuita kama brother wa Harmonize. Ha act kama chawa. Ana act kama mtu ambaye anampa njia Harmonize kwa sababu H Baba ni wa zamani. Anajua apite wapi, atobokee wapi. Kwa hiyo ni kama vile anampa vitu fulani ambavyo Harmonize anaweza kuwa hana. Umeshanielewa? Kwa hiyo mimi namhesabu kama brother, sio chawa.
Okay, so Hussein huja take side yoyote, yani hujachagua upande wowote. Konde Gang, Team Kiba, sijui team nani, hizo hujachagua kabisa.
Timu Hussein iko wapi? Sasa mimi nikachague vipi? Kwani yani wamenizidi kitu gani? Mpaka na mimi niende nikawe timu fulani, timu fulani. Mimi Hussein. Kwa hiyo kama na mimi nitakuwa timu timu machozi mule mule.
Yeah.
Hivyo si ndivyo inavyokuwa. Sasa mimi nitakuwaje timu Kiba, sijui timu Diamond, sijui timu nani Harmonize kivipi?
Yeah.
Yaani ana nini kikubwa kunizidi mimi? Kitu ambacho mimi mwenyewe natakiwa kuwa na timu.
Sio unakuwa kama H Baba na wewe unatoa ushauri kwa sababu wewe si wa zamani.
Sikiliza mwanangu, mimi sinaga hizo nani? Hizo mitkasi. Mimi nafanyaga mipango yangu. Nikiona nahitaji kumshauri mtu namfuata, tunamface. Sio lazima niite press kwamba bana sijui na mimi namuita wewe mwanangu, iko hivi iko vile, tunamalizana.
Okay.
Kwani unadhania kuna wasanii wangapi nawalipia kodi hapa Tanzania?
Kodi gani?
Nalipa kodi za wasanii wengi Tanzania hapa.
Kodi za nyumba au kodi za
Za nyumba.
Unatutisha.
Sikutishi, ndo utaratibu ndo huo. Sasa ndo maana nakwambia nikitaka kufanya hizo press.
Hao wasanii unawalipia kodi ni wasanii ambao unawamiliki kama lebo au
No, washikaji zangu. Bwana mwanangu nimekwama na timliwa kesho. Vyombo vinatupwa nje. Kwa mimi nafanya utaratibu na msefu. Hivyo nawasaidia wanangu fresh.
ni mara moja au inakuwa ni mara
Mara nyingi. Mara nyingi sana. Alafu si wanaambiana.
baba mwana mzuri.
Mwana wa moto.
Ni hawa ambao wapo kwenye rotation kabisa, mainstream ngoma zinapigwa.
Umo umo, hivyo hivyo.
Eh?
Umo umo.
Acha basi.
Sasa kitu gani ambacho nashindwa labda?
Eh?
Kama ninacho nawasaidia, unajua mimi sinaga hizo. Kama ninacho natoa.
Sasa.
Wanajua wanangu.
Sasa bado tunacheza mpira?
Yani mauvu ile mbaya. Na waka vibaya mno.
Bado na uchapo wenyewe.
Hatari, wewe nipeleke kokote unakotaka.
Au sio?
Yaani unakotaka.
Nani alaumiwe? Shabiki ambaye wanahitaji hizo mapiano ama wasanii ambao wanawaletea?
Mashabiki. Mashabiki, kwa sababu mwanamuziki ni mfanyabiashara. Anafanya biashara. Kama mimi nauza nyanya, wewe uje kununua nyanya, unataka kitunguu, si naweka kitunguu.
Yeah.
Hivyo hivyo.
Kwa shabiki ndio.